Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Kwa hiyo mwanaume wako wa kwanza naamini alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zako, si ndio?
Ndio.
Ilikuwaje? Nipitishe.
Kivipi sasa?
Yani ilikuwaje? Kwa sababu si marafiki. Yaani marafiki tunageukaje leo tunaanza kuwa wapenzi? Ndio nataka nijue mlianzaje.
Yule alikuwa ananisaidia sana. Alikuwa jirani na mimi, alikuwa na upendo.
Ni wa hapa hapa kijijini?
Yeye ni wa Makambako.
Ila alikuwa anaishi hapa.
Alikuja huku kikazi, amekuja hapa akinikuta mimi mdogo, hata chekechea nilikuwa sijaanza. Ina maana amenikuta mimi nikitambaa hivi. Nimeanza chekechea akiniona. Alikuwa ni mtu mzima, sio rika yangu.
Nimekuelewa.
Nimemaliza darasa 7 akiniona. Kwa hiyo sasa yeye alitokea kunipenda na mimi nilimpenda.
Alikuwa yeye ana umri gani kipindi hiyo?
Kipindi kile
Wewe unavyomaliza la 7.
Alikuwa na miaka 22.
Alikuwa mtu mzima kidogo.
Ndio.
Unahisi kule kukuona toka ukiwa mdogo mpaka unakuwa ndo kulisababisha akupende au kule kukusaidia alikokuwa anakusaidia? Maana umeniambia ulikuwa unakaa na wanaume ndo wanakusapoti, ukaona ngoja nimuonee huruma. Yaani nataka nijue kutoka moyoni mwako nini kilisababisha ukamkubali. Wanaume kumfuata mwanamke mlemavu mara chache wanakuwaga waongo. Umenielewa? Yaani nataka nijue uliamini ule upendo wake toka ukiwa mdogo au ndo ile ndoto ya kuwa na watoto ilikuwa tayari, yeye tayari, yani uisaka yeye tayari ndo ngeleta.
Ui.
Au kule ule upendo wake toka ukiwa mdogo.
Yani yeye alikuwa na upendo sana. Yani yeye alikuwa na upendo. Sio kusema kwa ajili ya kitu fulani, hapana, alikuwa na upendo ule wa moyoni.
Nimekuelewa. Hapo si baba na mama bado wapo hapo?
Ndio.
Hawa walilizia mtu mzima kwenda kukaa na mtoto wetu mdogo mlemavu, walilizia?
Yeye hakukaa na mimi yani kimaisha toka nilivyopata familia. Mimi nimezaa mtoto wa kwanza nikiwa kwa baba na mama. Mtoto wa pili nikiwa kwa baba na mama. Mtoto wa tatu kwa baba na mama.
Sasa utaanza kunipitisha toka mtoto wa kwanza. Makubaliano yalikuwa tunaoana, makubaliano tunataka mtoto, kwa sababu ushaniambia una hamu ya watoto. Usije kawa wabitigela uisa kafiali.
Hapana. Yaani yeye makubaliano yetu yalikuwa ni kuoana, kuishi wote.
Kuoana. Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa James.
James ulimzaa mwaka gani?
James nilimzaa mwaka 91.
91. Umezalia nyumbani, baba na mama walilipokeaje? Mimi naona kama ulikuwa unaongezea tena matatizo, hem ndo ongeleta.
Kiukweli unavyosema upo sahihi. Kwa sababu ile ilikuwa ni mipango ya mimi binafsi. Kiukweli ni kama mama yangu alipata huzuni kidogo, japokuwa yeye hakunigundua mapema kama mimi ni mjamzito.
Kwa nini? Tumbo lilikuwa halionekani?
Mimi huwa sionekani.
Amekuja kujua mama una ujauzito miezi mingapi?
Nilimwambia tu mwenyewe na miezi 8.
8 haoni?
Ha.
Be, napo uiela lileme vimwe yetu. Miezi 8 mimba haionekani kivipi jamani? Kabisa ilikuwa halionekani. Ukamuita mama.
Nikamwita mama.
Lakini leo ilikuwa inakudunda kidogo.
Nilikuwa naogopa kumwambia mama.
Kwanza nataka nijue mlikuwa mnashauriana vipi na mwenye ujauzito wake? Bwana tumwambie mama au tuache? Mlikuwa mnashaurianaje?
Alikuwa anasema tumwambie mama sio vizuri. Sio Anasema sio vizuri.
Alikuwa anaogopa.
Heshima ya mama lazima tumwambie. Ikabidi mimi nimwambie mama, mama hakuamini.
Nataka hiyo story ndio ninayoitaka hii. Ulimvutia chumbani au ulifanyaje? Hiyo ndio story ninayoitaka.
Chumbani kwangu. Nikamwambia, akasema siamini. Nikasema ni kweli. Akasema unajua kama wao wanapima kliniki. Nikasema mama mimi sijui. Sielewi. Akasema itabidi twende kliniki. Tulivyoenda kliniki madaktari walinishangaa. Akasema ha, mtoto mbona mtoto sana. Nikamwambia mpo sahihi, lakini mazingira yamenikaba, mnisamehe.
Hivi hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Ilikuwa mingapi hapo? Mtoto wa kwanza?
Nilikuwa na
Utakuwa uliwahi sana. Unaona hata aibu kusema. Alikuwa na miaka mingapi?
Niliwahi bwana.
Ulikuwa na mingapi?
Bwana niliwahi.
Sana. Lakini watoto tayari wapo, yani sioni hata tatizo. Kweli uliwahi, lakini mingapi ilikuwa miaka?
Ilikuwa na miaka 17 hiyo hiyo.
Ya miaka 17. Sema likibaba nalo jamani, lingekuwa chacha kidogo, hata ufike 20.
Sasa mimi nilikuwa natafuta miguu.
Yani kumbe hapo ulikuwa utafuti mtoto, ulikuwa unatafuta miguu.
Miguu.
Idea bi mkubwa bwana alikuwa anaamini akipata watoto ndo watamsaidia hali yake alivyo. Yaani yeye alikuwa anaamini yeye kama we Mungu kashapanga wa hivyo. So ngoja apate watoto wengi watakaomsaidia kumlea. James ndo mtoto wetu wa kwanza.
Ndio.
Alizaliwa James, familia ikapokea vizuri kabisa. Mama kwanza alishtukaje?
Mama. Mama alivyo nani, tulivyoenda hospitalini wakanipima wakasema ni kweli mjamzito. Madaktari iliwapa shida, wakawa wanasema miezi 5 mingapi, lakini mimi nikamwambia tu hakika mimi na miezi 8. Ina maana kama mtu mjamzito kujifungua ni miezi 9, ina maana mwezi unaofuata nitapokea mtoto.
Mimi najifungua. Kweli Mungu mwema, baada ya miezi 9 James akazaliwa.
James akazaliwa tena dakika, yani muda tuliokaa mwingi mno, James akawa ameshazaliwa.
Kweli. Niambie shida ambayo uliipata. Ulijifungua vizuri tu bila tatizo lolote?
Yani nilijifungua, yani hospitalini nilifika saa 12 na robo na dakika 25 nilikuwa nimeshajifungua. Saa 12 na dakika 25 nilikuwa nimeshajifungua. Saa ilikuwa ipo ukutani.
Usahau hadi saa?
Siwezi nikasahau. Ina maana madaktari walishangaa, walimshangaa Mungu. Pia mamangu alishangaa.
Kwani? Samahani, utanifundisha uzazi hapo. Unahisi tofauti ya wewe na yani kwa nini madaktari washangaa? Nini kilifanyika cha ajabu?
Kwa sababu nilivyofika pale, cha kwanza walinichunguza kwanza sehemu ya mazingira, viungo. Ikabidi wakasema huyu anatakiwa usaidizi. Itabidi wanisaidie. Endapo naweza nikapata operesheni au kusaidiwa kwa njia nyingine. Lakini daktari Dr. Saga alichukua daftari na karatasi akaingia ofisini kwake kwa ajili ya kuandika barua niende Iringa mjini. Anavyorudi anamkuta James kashazaliwa.
Tayari? Huo ndio muujiza wa Mungu.
Na kweli walisema hivyo. Ikabidi Mungu kweli, Mungu mwaminifu akafanya.
Kwa hiyo pale yani mlikuwa mnafanya utaratibu ili uende ukajifungulie mjini.
Ndio.
Kwamba hapa imeshindikana.
Ilikuwa haijashindikana, ina maana hata kunipima walikuwa wanaogopa. Kwanza walikuwa wanaogopa kwanza mdogo, halafu ni mlemavu.
Jinsi ulivyo.
Lakini nilikuwa kama mkubwa, nikawa nawapa moyo, nikawa nasema Nawaambia sasa muwe na moyo, Mungu mwaminifu.
Yani wewe ndio unawashauri sasa.
Mungu hawezi kunipa mtihani ambao unashindwa.
Edda, hizo akili za kiutu uzima ulizitoa. Unajua sasa ndo naanza kupata akili. Yaani hata yule mwanaume inaonekana wewe ndio ulikuwa unampa moyo, eh?
Ndio.
Kwa sababu umri wako mdogo umeshika mimba, mimi nilikuwa nategemea yule jamaa angeogopa. Wewe ndio ulikuwa unampa moyo. Huo moyo unautoa wapi Edda?
Mungu mwenyewe.
Yaani ulijikuta tu uko hivyo. James alizaliwa salama bila tatizo lolote.
Bila tatizo lolote.
Sasa hivi James ana umri gani?
James sasa hivi ana miaka 30.
30. Yupo?
Yupo James.
Anafanya kazi gani James?
James nimemsomesha.
Mwanao James umesema yuko wapi kwa sasa?
James yupo Ilula.
Anafanya kazi gani je?
James nimemsomesha. Amemaliza darasa la 7 nikampeleka, hakufanikiwa kufaulu kutoka kwenye matokeo ya kwenda shule. Nikamtafutia shule ya ufundi, nilimleta pale Doni. Na akachukua mafunzo pale, nimemsomesha yeye, amesomea kuchomelea kama mageti, madirisha.
James umemsomesha kwa hela unazitoa wapi? Ulipambanaje mpaka James akaenda chuo?
Mimi nafanya kazi hizi ndogo ndogo. Zamani pale nilivyokuwa najiweza weza, nilikuwa natembeza, nilikuwa nakuja mpaka Iringa mjini, Ilula humo napita, IOP kule kama unakusikia, nilikuwa natafuta wateja.
Kule IOP.
Nikampata rafiki mmoja anaitwa Berti, akawa ananitafutia wateja kutoka mbali, wanachukua vikapu. Nimewasomesha kwa njia hiyo.
James ndo tulianza naye Don Bosco pale. Amesoma Don Bosco miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Alikuwa anakaa kule kule?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unamlipia bao kula, kulala mpaka kamaliza miaka 3.
Ndio.
Kwa vikapu hivi.
Ndio.
Kwa chapati na kande.
Ndio.
Mtoto wa pili anaitwa nani?
Anaitwa David.
By the way, tumalizane na James. Baada ya kumaliza shule alibahatika kupata kazi?
Kazi ni anajiajiri mwenyewe kwa sababu ilibidi alivyomaliza shule nimnunulie mashine.
Mwenyewe? Kwa sababu si hana mtaji ndio bidi ndio bwana hii hapa. Mashine ya kwanza unakumbuka ulinunua shilingi ngapi?
Mashine mpaka sasa si hatujanunua. Ni anakodi.
Umekuelewa ili kusudi kazi ziende hapo. Kwani mashine ni shilingi ngapi mpaka ulipambana ukaishia njiani?
Mashine blender wanasema wanauza 450,000.
Hiyo ndo anakuwa na ya kwake, anachomelea mwenyewe.
Anachomelea mwenyewe.
Inakuwa sio kukodi tena.
Ndio.
Ningemkuta ningejaribu kumuuliza maswali mawili, anakodi shilingi ngapi, analipaje, inamlipa?